Ai. Mikandamizo michaniko tuna bang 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 ma bang michaliko na bang bang nyumo stop na kimbiza hata kimba napoteza so he so he na chana napoteza mi as kwa a e bing mi a e bing bing mi napoteza mba e so we chumba kwangu hapa tadunda mi sindano na kuchoma we ni muuguzi na guza hizi na raba nafanya miujiza sometime na kuda da sometime ni kama iwe pesi iwe vila kama mimi ndo nafanya aya.
Maliasili na utalii, fursa kwa ajira, fursa kwa jamii. Linda Kilombero na uilinde maliasili, ukiwinda wanyama uwawinde kwa kibali. Uvamizi wa kasi unaongezeka, mnyama kama sheshe ona anatoweka. Uvuvi haramu umekuwa kama kero, wanamwaga sumu sumu kwenye maji, hawataki nyavu, wanatumia kokolo. Linda hifadhi yako na uilinde ardhi oevu kwa taifa lako na hifadhi endelevu. Tuitunze Kilombero, mimi na wewe.
Naitwa Haji Yusuf Jegera, nafanya kazi Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori TAWA katika kituo cha pori la akiba Kilombero. Nimeanza ni muda mrefu tangu mwaka 1999. Katika usanii wangu, nyimbo yangu ya kwanza nilibahatika kufanya kwa producer Mika Mwamba Kari kushirikiana na Dully Sykes mwaka 2001. Baada ya hapo mwaka 2003 nilifanya nyimbo katika studio za Akili Records moja inaitwa Maisha ya Furaha. Then nikafanya nyimbo nyingine ambayo ilikuwa hit song but ilikuwa haina promo, inaitwa Usiku wa Raha. Nadhani kwenye YouTube kutoka tembea utaikuta akiandika jina langu la Change Dollar, inaitwa Usiku wa Raha. Ilifanya vizuri RFA pamoja na Klaus, ilipiga kama mara tatu kulingana na kipindi hicho. Nilikuwa sina ajira na support kulikuwa hakuna, na kipaji kilikuwepo, sikuweza kufanikiwa. Ndio. Baada hapo kufanya hiyo nyimbo nilienda chuo cha Maliasili Sayansi Mwanza mwaka 2008 2009 kusomea taaluma ya cheti cha hifadhi ya wanyamapori. Nilipomaliza niliweza kufanya kazi kwa kujitolea katika pori la akiba la Selous kwa muda wa miaka 4. Then baada ya miaka 4 kujitolea katika kituo cha Miguruwe Selous huko, then niliweza kuajiriwa katika kituo cha Ilonga na niliendeleza sanaa yangu kipindi chote hicho, na kuna nyimbo zangu nyingi tu nimefanya, ila support sijazipushi. Niliopush ni hiyo Usiku wa Raha tu katika YouTube na nyimbo nyingi tu, na nyimbo nilifanya pamoja na YP na Chege inaitwa Tutengane, ambao YP sasa hivi ni marehemu. Kuna nyimbo nilifanya na Amina TTT kipindi hicho. Ila katika taaluma hiyo nilipokuwa Selous nilifanya nyimbo inaitwa Tawa ya Tanzania. Kipindi hiyo ndio shirika la TAWA, Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori linaanzishwa. Nilifanya nyimbo hiyo sababu kipaji mtu akiwa nacho anacho tu. Niliweza kufanya nyimbo kuhusiana na changamoto nilizoziona kipindi nafanya doria zangu katika pori tengefu, ambazo katika changamoto nilizoziona ni swala la ufugaji, uvamizi wa wafugaji katika pori tengefu, uvuvi haramu na shughuli za kilimo. Niliweza kutengeneza nyimbo inaitwa Kilombero ambayo inazungumzia pori la akiba Kilombero. Hiyo nyimbo imezungumzia vitu vingi sana, masuala ya uhifadhi, ili pori likoje, ili ambalo la pori la akiba Kilombero ambalo limezungukwa na wilaya tatu, Ulanga, Malinyi na Kilombero. Zeni nikaelezea changamoto zilizomo kwenye eneo hilo. Nadhani na hii nyimbo imepush mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameweza kulipandisha hadhi ile pori na kuwa pori la akiba la Kilombero.
Yeah, Kilombero, Ifakara Town. Kilombero ni hifadhi au makazi. Changamoto zipo nyingi kwenye hifadhi, kuna kilimo, kuna makazi, wapo wafugaji na ng'ombe zao, wavuvi haramu na nyenzo zao, kilimo cha jembe, wasukuma na ng'ombe.
Mamlaka inaweza kufanikiwa na kipaji changu, sababu katika Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori Tanzania TAWA, katika pori Zote za zinazomilikiwa na TAWA kuna kitengo cha ujirani mwema. Nadhani navyoongea hivi viongozi wangu akiwepo kamishna ambao ni sisi wetu Mr. Mabura pamoja na viongozi wengine ambao wananisikiliza navyoongea kuhusiana na kipaji changu na nikiwa kama askari wa TAWA, nadhani katika kitengo hicho cha ujirani mwema, nadhani nitakuwa sapoti kubwa kwenye matamasha kuhusiana na masuala ya utalii, kuhusiana na kuelimisha jamii kuhusiana na uhifadhi na kitu chochote kinahusiana na masuala ya utalii, sababu kipaji ninacho, ingawa ni askari ambaye niko timamu fit physically, na kipaji ninacho ambacho kipaji chenyewe nimepewa na Mwenyezi Mungu, nashukuru. Sawa na kazi ya askari nafanya kulingana na mamlaka ilivyoniajiri. Kipaji changu cha kiasili, kazi naifanya ambayo ni askari uhifadhi wa wanyamapori, na pia napata sapoti kubwa kutoka kwa viongozi wangu ambao ni wakuu wa hifadhi kulingana na kipaji changu katika kuelimisha jamii kwenye ujirani mwema na inavyotokea, huwa nakwenda naimba, naelimisha jamii kuhusiana na masuala ya uhifadhi na jamii inaelewa, na kupitia kipaji changu nadhani ni sapoti kubwa naitoa kwenye mchango huu nikiwa kama askari mhifadhi ambaye ni msanii ambaye anawakilisha TAWA katika mambo mengi, ingawa nafanya kazi ya uhifadhi na ni msanii ambaye shirika linanipa sapoti kubwa kulingana na kipaji changu, na pia naomba endelee kunipa sapoti ili matamasha yote hata yatakayotokea nje au ndani ya nchi kuhusiana na masuala ya utalii katika mashirika mbalimbali kama TANAPA, Ngorongoro, TAWA, TFS. Nadhani mimi nipo, kipaji kipo. Nalinda na kuhifadhi, ila wapi uoto wa asili na vyanzo vya maji, changamoto ni wakulima na wafugaji, kina cha mto kinapungua.
Tunalinda na kuhifadhi ila wapi uoto wa asili na vyanzo vya maji? Kwenye mradi maji tutapata wapi? Kina cha mto kinapungua, vyanzo vya maji vinakauka, vyanzo vya maji vinakauka, tunapata shida. Sisi ni wahifadhi, wananchi wanaishi ndani ya hifadhi. Kilombero pori lenye migogoro limezungukwa na wilaya tatu, Ulanga, Malinyi pamoja na Kilombero yenyewe. Changamoto kuu zinazoleta kero: uvuvi, kilimo na ufugaji. Tunza mto uyatunze maji, tunza pori utunze hifadhi.